Karibu Tuzo Online.
Kuwaheshimu wapinzani ni moja ya silaha ambayo Simba wataitumia katika mchezo wao wa mtoano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Red Arrows ya Zambia, mchezo ambao utapigwa Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba imepata nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika baada ya kuondolewa katika ligi ya mabingwa na Jwaneng Galaxy ya Botswana kwa jumla ya mabao 3-3 baada ya mchezo wa ugenini kushinda mabao 2-0 huku wakipoteza nyumbani kwa kufungwa mabao 3-1. Kocha msaidizi wa kikosi hicho Hitimana Thierry anasema kuwaheshimu wapinzani wao na kucheza kwa tahadhari ni moja ya dhana yao kufanya vizuri kwenye mchezo huo, na anasema kwamba hata wachezaji wameambiwa hilo ili kuepuka yaliyojitokeza katika ligi ya mabingwa baada ya nyota wao kujiamini zaidi na kujikuta wakitoa nafasi kwa wapinzani kuwaondoa licha ya wao kuwa wanatangulia. Ni mnukuu kile ambacho amekisema: hata katika maisha ukimheshimu mpinzani wako unaenda naye sawa, hivyo hata sisi tunatakiwa kufanya hivyo ili tuweze kufanya vizuri nyumbani kabla ya kwenda ugenini. Mimi nina imani sana na wachezaji wangu, hata hao Arrows tumewaangalia na bado tunaendelea kuwaangalia, sio wabaya, ni timu nzuri sana. Tunatakiwa kupambana na kutumia vyema dakika 90 za nyumbani. Ukiachilia mbali stori hiyo ambayo inahusu maandalizi yao dhidi ya Red Arrows ya Zambia, kocha wa Simba Pablo Franco yeye anasema kwamba kwa aina ya wachezaji aliowakuta Msimbazi, mbinu tatu tu zinatosha kumpa mafanikio msimu huu. Na mafanikio ambayo tunazungumzia hapa ni kuanzia Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kombe la shirikisho la Azam pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika ambayo mchezo unaofuata ni dhidi ya Red Arrows. Amekiri kukutana na wachezaji wenye ubora na wanaofiti kwenye mifumo yake mitatu ambayo anaamini inaweza kuwa chachu ya mafanikio yake ndani ya klabu hiyo kwa muda mfupi. Pablo anasema tangu ameanza kufundisha soka amekuwa akiamini katika umiliki wa mpira, kucheza soka la pasi nyingi baada ya kukaa na timu yake kwa muda na kufanikiwa kupata ushindi wa kwanza. Anaamini mifumo yake pendwa itachukua nafasi kubwa. Anasema kwenye timu yake atakuwa akifundisha falsafa kumiliki mpira, kucheza soka la chini na kushambulia kwa haraka. Atakwenda na 4141 lakini pia 4231 pamoja na 442. Nimnukuu kile ambacho amekisema: kocha yeyote duniani huwa na falsafa zake ndani yake, zinazaa mifumo bora ili kwenda kuwazidi wapinzani katika kila mechi ambayo watakuwa wanacheza. Nimeanza kulifanyia kazi hilo ndani ya muda mfupi niliokuwa katika kikosi cha Simba na matunda kwa uchache yameanza kuonekana katika mechi na Ruvu Shooting, kwani mbali ya ushindi walicheza soka la kuvutia tofauti na mechi tano zilizopita. Ukiangalia mechi na Ruvu tulimiliki mpira zaidi, tulishambulia kwa aina tatu tofauti. Tulicheza mifumo miwili 4231 ambao tulianza nao na baadaye tulikuja kumalizia na 442 Diamond. Mifumo hiyo mitatu ambayo Franco anapenda kutumia, ukianza na 4141 maana yake wanakuwa na mabeki wanne, kiungo mmoja mkabaji, viungo wanne washambuliaji pamoja na striker mmoja. Lakini pia kwenye 4141 atakuwa na uhakika kwenye ulinzi, mbali ya uwepo wa mabeki wanne kutakuwa na mchezaji mmoja juu yao, kiungo mkabaji, atamiliki mpira zaidi eneo la kiungo na kuzalisha mabao hapo kupitia Kibu Dennis, Rally Bwalya pamoja na Hassan Dilunga. Wakati mfumo wa 442 Diamond ambao aliutumia kipindi cha pili dhidi ya Ruvu, maana yake atakuwa na mabeki wanne, viungo watano na washambuliaji wawili asilia. Tafsiri yake ni kwamba atakuwa na uhakika katika ulinzi, uwepo na idadi kubwa ya wachezaji si chini ya wanne katika eneo la kiungo kama Jonas Mkude, Mzamiru Yasin, Dilunga pamoja na Bwalya. Muda huo huo watafanya mashambulizi ya haraka kwa sababu wataanza na mastraika wawili asilia. Pablo anasema mfumo wa 4231 ambao anapenda kutumia na alianza nao katika mechi na Ruvu hautakuwa shida, kwani ndani ya misimu mitatu umekuwa ukitumika ndani ya kikosi. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia wewe mategemeo yako ni yapi kwa klabu ya Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia ukitabiri matokeo yako.